Bwana asifiwe. Jina langu ni Eunice Wanjiku, nimeokoka. Yesu ni Bwana na ninamshukuru Bwana kwa maana ametupatia nafasi tuweze kuwa mbele zake, kusikia kutoka kwake, tusikie neno lake. Neno lake ni mkate wa uzima, neno lake ni taa ya miguu yetu, na neno lake pia ni kioo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapolipokea neno la Bwana linatufanyia mambo haya yote, linatusaidia katika mambo haya yote, kujiangalia, kumulikiwa njia na hata tunapata nguvu za kuendelea na safari. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tunene neno kuhusu it is wisdom to accept the plan of God in our lives. Bwana asifiwe. Ni hekima kukubali mpango wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Mungu tangu mwanzo amekuwa na mpango mwema na mwanadamu. Na hata katika kitabu cha Yeremia tunasoma katika Yeremia 29 kuanzia laini ya 11 inasema Mungu anajua mawazo aliyo nayo na mpango aliyo nayo na unao kwa sababu yetu. Ana mpango wa kutupanua, ana mpango wa kutupanua na si wa kutufanya mabaya. Bwana asifiwe. Ana mpango wa kutupa maisha ya baadaye na hata kutumaini. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 29 kuanzia laini yake ya 11 utasikia mambo haya yale ule mpango Mungu alio nao kwa sababu ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Na tunajua tangu mwanzo, tangu uumbaji wa dunia, Mungu alikuwa na mpango mwema na mwanadamu. Ni kwa sababu alipokuwa anamuumba katika Genesis utasikia alimuumba ili akaweze kuwa na uhusiano mwema naye, akaweze kuwa na hata ushirika mwema pamoja naye. Bwana asifiwe. Na tunamuona hata alipowaumba wazazi wa kwanza, alikuwa anawatembelea masaa ya jioni ili kuwajulia hali. Alikuwa anafurahishwa na uhusiano huo mzuri wa mtu na yeye. Bwana asifiwe. Alikuwa anafurahishwa na ushirika wa mtu na yeye. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hata nasi tunapoendelea siku hizi, Mungu ana mpango nasi ili aweze kuwa na uhusiano mwema nasi katika kuishi kwetu katika njia zake, na hata tuwe na ushirika mwema pamoja naye. Akitaka kunena nasi, ananena nasi na tunamfungulia mioyo yetu anene nasi. Nasi tukitaka kumwongelesha tunamnenea na anafungua masikio yake kutusikiliza. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu ana mpango mwema na mwanadamu. Na kama hivyo kitabu cha Yeremia kimetuhakikishia, si mpango wa kutufanyia mabaya, lakini ni mpango wa kutuendeleza. Bwana asifiwe. Kuna mifano ya mipango mizuri ambayo Mungu amekuwa nayo kwa juu ya mwanadamu, na tutaona michache. Tutaona mpango wa kwanza ni katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, ni ya kwamba kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Tunaona mpango wa Mungu hapa ni ya kwamba kuhusu wokovu wetu, na akisha tuokoa tuweze kuishi milele na tusiangamie. Bwana asifiwe. Huo ndio mpango Mungu ako nao hata wa sasa kwa sababu ya mwanadamu kuhusu wokovu wetu. Bwana asifiwe. Mpango mwingine tutauona katika, sitasoma kwa sababu utajisomea, utaona hiyo kuhusu wokovu wetu katika Yohana 3 mstari wa 16. Mfano mwingine tutauona katika Yeremia 38 kuanzia 17 mpaka 18. Bwana asifiwe. Tunaona huu ni mpango Mungu alikuwa nao kuhusu mtumishi wake ama mfalme wa Juda aliyekuwa anaitwa Zedekia. Bwana asifiwe. Mungu alipokuwa amekasirishwa na Yerusalemu na Juda, akapaga kuangamiza ama kuwaletea punishment. Akapaga kuangamiza na akataka kutumia Babylonians ili waweze kuleta punishment yake juu ya wanajuda na Jerusalemu. Bwana asifiwe. Alipopanga mambo haya, akamtumia mtumishi wake Yeremia na akamwambia amwambie Zedekia, if you surrender to the officers of the king of Babylon. Bwana asifiwe. Ukiwapeana maisha yako kwa mfalme wa Babiloni, Ati haya ndio mambo utakayoyapatia. Akubali huu mpango wake, kwa sababu alimwambia mfalme Zedekia akikubali huu mpango wa Mungu, na ambao ni kuwa asurrender himself, his life to the king of Babylon. Bwana asifiwe. Ajipeane kwa mfalme wa Babiloni, ati maisha yake itaokolewa. Bwana asifiwe. Maisha yake itaokolewa. His life will be spared. Bwana asifiwe. Na akaambiwa jambo lingine, the city of Jerusalem will not be burnt. Bwana asifiwe. Mji wa Yerusalemu hautachomwa na moto. Bwana asifiwe. Na akaambiwa jambo lingine, your family will live. Bwana asifiwe. Familia yake itaweza kuendelea kuishi. Bwana asifiwe. Huu ni mpango ambao Mungu aliutoa kwa sababu ya mfalme huyu wa Juda Zedekia. Akamwambia ukubali tu huu mpango wa Mungu, kujipeana katika mikono ya mfalme wa Babiloni, nawe utaishi. Na huu mji Yerusalemu hautachomwa na moto, na watu wako wataendelea kuishi. Bwana asifiwe. Katika mambo haya Zedekia aliyapima na kuona ni magumu, lakini Mungu alitazamia na alikusudia aufuate aukubali mpango huu ili maisha yake yaweze kuwa mazuri. Bwana asifiwe. Tunaona in many cases katika mambo mingi katika siku tunazoishi ya kwamba kupokea mpango wa Mungu, kukubali mpango wa Mungu katika maisha yako inakuwa ni vigumu sana. Unasikia ya kwamba Mungu anakuhitaji ufanye jambo fulani, lakini unajipima, unasikia hili ni jambo gumu sana, na ni kana kwamba unakataana na mpango huo, kama vile alivyomwambia Zedekia, ujipeane tu mikononi mwa mfalme wa Babiloni na maisha yako itakuwa sawa. Nasi katika maisha haya tunaishi, Mungu huwa ana mipango tofauti juu ya maisha yetu, na akiwa na mpango juu yako na anaweka himizo hilo ndani yako, unasikia ya kwamba ni vigumu kutimiza kukubali mpango huo. Ni kwa sababu gani? Unatazama, unaona huo mpango ni kama si Mungu ameutoa, unaona ni kama ni mgumu kwako na hautaukubali. Na jambo moja ambalo linafanya uone mpango wa Mungu hutaukubali ni ya kwamba utauona ni kama ni upumbavu. Bwana asifiwe. Hata katika wokovu wetu, neno la Bwana linasema njia ya msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea. Na kwa hivyo kupokea wokovu saa zingine unaona kama ni upumbavu. Watu watakuona kama wewe ni mpumbavu. Wataenda wakiongea kuhusu upumbavu huo ambao kwa sababu umepokea, umeukubali mpango wa Mungu. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo linatufanya tusipokee mpango wa Mungu katika maisha yetu. Jambo la pili ni ya kwamba tunaogopa watu. Bwana asifiwe. Tuna Mungu, ukisikia Mungu anakutaka ufanye kitu fulani na ana mpango wako naye, ana mpango nawe ufanye kitu fulani. Ukiyapima, unapima jambo hilo, alafu unaangalia watu wanaokuzunguka, unawaogopa. Watasema nini? Watasema nimechukua njia gani? Ni njia ya hekima ama ni njia ya upumbavu? Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunazuiwa na watu kukubali mpango wa Mungu katika maisha yetu, ambalo si jambo ambalo Mungu analitaka kwetu. Anataka akitoa mpango kwa sababu yetu, nasi tuukubali. Ni kwa sababu huo mpango si wa kutufanya mabaya, ni mpango wa kutuendeleza na ni mpango wa kutupa maisha mema ya baadaye. Bwana asifiwe. Na jambo lingine ambalo linafanya tusikubali mpango wa Mungu katika maisha yetu ni kwamba tunaogopa kwenda gharama. Bwana asifiwe. Pengine Mungu anakuita, anakuhitaji ufanye jambo fulani, na wewe pengine uko katika level ya kwamba unaona una mambo mingi, una kazi kubwa, una pesa mingi, na njia ya kuzipata kupokea mpango wa Mungu haitakuwa rahisi kuwa na mali hiyo uko nayo. Kwa hivyo unaogopa kwenda hasara. Na hata Mungu akikunenea ati ninataka ufanye jambo fulani, unasikia unataka kupuuza tu, usikie ni kama Mungu siye yeye amenena, ni kama mambo mengine, na mambo haya unaachana nayo. Unaogopa kwenda hasara. Ni kwa sababu pengine ukiingia katika mpango wa Mungu, biashara zenye ulikuwa unafanya zitafika mwisho, yaani hutakuwa ukifanya kwa juhudi ile ulikuwa unataka kufanya, ndio uendelee kutajirika na uendelee kupata mali, na hata uendelee, pengine ni familia yako imekuwa mzuri, na pengine ukijitoa kwa Mungu Inakusababisha saa zingine ukae mbali na watu wako, na unaona ni kana kwamba Mungu hana mpango mzuri nami katika jambo hili analolinenea. Bwana asifiwe. Lakini ni himizo langu, Mungu akiwa na mpango kwa sababu yako, mpango fulani, wewe pata kuukubali. Wewe ukiukubali umwachilie, na mambo haya mengine atayatekeleza, kwa sababu ni yeye ametoa mpango na hawezi kuutoa akiwa hajui atafanya nini. Bwana asifiwe. Ana jambo la kulifanya kwa sababu ya kuendeleza maisha yako. Ana jambo la kulifanya kwa sababu ya kuendeleza familia yako. Ana jambo la kulifanya ili uzidi kupata riziki ya kila siku. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo sio usifanye moyo wako mgumu kwa Mungu, ya kwamba anakuambia jambo fulani na wewe unasikia ya kwamba hutaukubali mpango huu wake. Na ujue ya kwamba mpango wa Mungu ni mwema juu yako. Kila wakati anapokunenea kuhusu mpango wake, jua ya kwamba si mpango wa kukuangamiza, si mpango wa kufanya uduni, ni mpango wa kukuendeleza na hata mpango wa kukupa maisha mema ya baadaye. Na kwa hivyo kila wakati unaposikia sauti ya Bwana ikikunenea kuhusu mpango wake, ukubali kwa moyo wako na uachilie mambo. Akiona kukubali tu kwako, atafanya njia vile atakavyofanya. Hii ya kuogopa watu tutaiona katika Yeremia 38 laini ya 19. Tutamuona alipopewa habari hii mtumishi mfalme wa Juda ya kwamba surrender yourself to the Babylonians na maisha yako itakuwa sawa. Akaogopa watu. Akaogopa watu. Hapa tutaiona katika Yeremia 38 laini ya 19. Na watu wanaweza kushusha sana, na anaweza kukuonyesha ya kwamba ni kama kwamba hujaamua, hujafanya uamuzi mzuri, hujafuata jambo ambalo ni la hekima, lakini wewe kubali mpango wa Mungu na yeye ataendelea kuwa Mungu pamoja nawe. Bwana asifiwe. Tutaona result of not accepting the plan of God in our lives. Bwana asifiwe. Matokeo ambayo yanatokana na kutokubali mpango wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. If we fail to accept the plan of God in our lives, tukikosa kukubali mpango wa Mungu katika maisha yetu, things will not go end up well with us. Bwana asifiwe. Mambo hayataendelea kuwa mazuri kwetu, na mwisho wa mambo yetu, kwa sababu tulikanusha mpango wa Mungu juu ya maisha yetu, maisha yetu hayatakuwa sawa hata tukimalizia. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu atakuwa anakutazama, anaona huyu mtu fulani, huyu mtu nilikusudia afanye jambo fulani, akafanya ni kama si jambo amelisikia kutoka kwangu. Na kwa hivyo mwisho wako hautakuwa mzuri na kuendelea kwako hakutakuwa kuzuri. Na kwa hivyo ni jambo la hekima kukubali mpango wa Mungu kwa lolote analokuambia katika maisha, hasa katika kumtumikia, katika kumpenda, katika kumpokea Yesu. Huu ni mpango mzuri, na ukiukubali una baraka zake na una mambo yake mazuri. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo ni result za kutokubali mpango wa Mungu katika maisha yetu ni ya kwamba Mungu atatulazimisha kufanya analokusudia kwa nguvu. Bwana asifiwe. Na akitulazimisha, hatutafanya jambo hilo kwa amani. Bwana asifiwe. Tutaona hilo la kutoishia vizuri katika Yeremia 39 laini ya 5 na mpaka ya 8. Tunamuona Zedekia alipokataa kukubali mpango wa Mungu, mambo yale yalitokea. Bwana asifiwe. Katika hiyo Yeremia 39:5-8 inasema ya kwamba Zedekia, kwa sababu Wababylonians walivamia Yerusalemu, Zedekia alipata akachukuliwa na mfalme wa Babiloni, na hapo akang'olewa macho. Bwana asifiwe. Akang'olewa macho yake na watu wa nyumba yake wakauawa. Na the city of Jerusalem was burnt. Bwana asifiwe. Haya ndiyo matokeo yaliyotokana na kutokubali mpango Mungu aliyokuwa nao kuhusu Zedekia. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba it will not end up well with us tukikosa kukubali mpango wa Mungu katika maisha yetu. Zedekia aliambiwa na Jeremiah, surrender yourself to the king of Babylon.
Jipeane mikononi mwa mfalme wa Babiloni na utaendelea kuishi. Your life will be spared. Na watu wako wataendelea kuishi. Na hata mji huu wa Jerusalem hautachomwa kwa moto. Lakini alipokataa kukubali mpango wa Mungu, akaogopa watu, akaona ni ya kwamba kwa sababu anasema ninaogopa watu wa the Jews, wale wako Babiloni, ya kwamba mfalme wa Babiloni atampeana kwao, naye nao watamtesa. Bwana asifiwe. Aliogopa watu, na kwa hivyo akasikia ya kwamba mimi sitaukubali mpango huu wa Mungu, kwa sababu ninaona mpango wa Mungu nikiukubali nitaenda kuteseka huko kwa mfalme wa Babiloni. Lakini hata akihakikishiwa na Yeremia ya kwamba ukikubali na ukijipeana kwake, mfalme hata kupeana mikononi mwa the Jews, utakuwa spared. Bwana asifiwe. Na watu wako watakuwa spared, na mji wa Jerusalem hautachomwa. Lakini hakukubali mpango huo, akaogopa watu na akaona ya kwamba ni heri niogope watu, nikae tu katika Yerusalemu, nisijipeane kwa mfalme wa Babiloni, mambo haya nikute tu. Na hakika ilimkuta. Bwana asifiwe. Tunasikia aling'olewa macho, watu wa nyumba yake wakauawa, na the city of Jerusalem was burnt. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo it is wisdom, ni hekima kupokea mpango wa Mungu katika maisha yetu. Inaweza kuwa uko hapo na Bwana kuna jambo anakuelezea pengine kuhusu injili hii, hasa kwa sababu siku ni za kumalizia, na neno la Bwana linasema mpaka yeyote aliye katika dunia asikie habari hii njema, Yesu hataweza kurudi. Bwana asifiwe. Na pengine uko hapo, Bwana anaweka himizo ndani ya moyo wako, ni wewe utapeleka injili kwa watu wale ambao hawajawahi sikia habari hii, wasikie kuhusu Yesu na wokovu wake. Bwana asifiwe. Na wewe unakaa ni kama husikii sauti hiyo, unakaa ni kama huelewi mambo hayo yanaendeleaje, unapuuza mambo hayo na unakaa na unakosa kukubali mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Pengine ni jambo lolote lile Bwana anataka ulifanye, lakini unasikia mimi nikilipokea jambo hili na nikiendelea kulifanya nitaenda hasara. Mimi ni kama nitakuwa maskini, kama sitakuwa na marafiki. Mambo haya unayaigiza katika maisha yako na yanakufanya usikubali mpango wa Mungu. Lakini ningetaka kukuhakikishia ya kwamba it is wisdom to accept the plan of God in your life, kwa sababu it will all go well with you. Bwana asifiwe. Mambo yote yataendelea sawa kwako, na kwa sababu Mungu ako ndani ya mpango huo, atahakikisha ya kwamba kuendelea kwako ni kuzuri, na baadaye ukishatoka katika ulimwengu huo, maisha yako ya baadaye yatakuwa sawa. Bwana asifiwe. Tunamuona Jona alipo na yeye kataa mpango wa Mungu. Mungu alikuwa na mpango kwa sababu ya watu wa Nineve, kwa sababu ya maovu waliokuwa wameyafanya, akakusudia sitawaangamiza wana Nineve kama sijawapatia neno langu. Wakitubu ni sawa, wakikosa kutubu ni sawa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akapanga amtumie Yona ili awapelekee wana Nineve habari njema ya wokovu na ya kutubu. Bwana asifiwe. Ili wakisikia watatubu, watubu, na Bwana awaokoe kutokana na mpango aliokuwa amepanga wa kuangamiza. Lakini jana hakukubali mpango huo katika maisha yake. Alisikia ya kwamba mimi hii Bwana ameniambia ni jambo gumu sana na sitaliweza, na si kwa sababu alikuwa anaambiwa atumie nguvu zake, lakini alikuwa ajiachilie kwa Mungu, naye Mungu aweze kufanya naye vile anavyotaka. Bwana asifiwe. Apeleke ujumbe wa kutubu kwa wana Ninawi ili watubu wakitaka, wasipotubu Jona hatakuwa hapo. Bwana asifiwe. Lakini Yona alisikia ya kwamba mimi sitaenda, na akasema, na hapa hata mahali pengine anasema ati Mungu, ninajua Mungu ni mwenye rehema nyingi, akiniambia niende niwatangazie kuhusu kuangamia kwao, watubu, Mungu atawarehemu na hatawaangamiza. Na kwa hivyo hakuwa anataka hivyo, alikuwa anakanusha mpango wa Mungu. Na kwa hivyo Alipanga vingine, mimi sitaenda Ninawi, nitaenda njia zangu. Na akapanga njia akapata njia ya kwenda kutorokea uso wa Bwana. Mungu alimfuata tu hata katika njia hiyo aliyoifuata. Kukawa na shida katika bahari na mpaka mambo ikaendelea huko katika merikebu, na mpaka wakafanya Loti na Loti kagukia Yona ya kwamba amekosea. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hata ukikataa mpango wa Mungu, na Mungu awe ni wewe anataka kukutumia ili utimize jambo fulani, atakulazimisha, ako na njia zake za kutumia ili ahakikishe umefanya lile analokusudia ulifanye, kama vile alihakikisha. Kwa hivyo, kwa sababu walipoongea huko katika merikebu, waliona ya kwamba wamrushe katika bahari. Bwana asifiwe. Na huko katika bahari akamezwa na samaki. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika Yona 2:10 ya kwamba Mungu akaamuru samaki wamumeze. Bwana asifiwe. Wakameza na baadaye akatapikwa katika nchi kavu. Bwana asifiwe. Alipotapikwa katika nchi kavu, alienda katika Ninawi. Huko alikuwa ametumwa akakataa, na akahubiri habari njema ya ili hawa wana Ninawi watubu. Na waliposikia kuhusu punishment Bwana ambayo ameipanga, wakanyenyekea na wakatubu. Kuanzia mfalme wakavaa magunia na wakatubu mbele za Bwana. Naye Bwana vile Yona alikuwa amesema, ninajua Mungu wewe ni wa rehema nyingi, na hao watu wakitubu utawarehemu na hutawaadhibu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu aliwahurumia wana Ninawi na akaondoa punishment ile alikuwa ameweka juu yao, kwa sababu ujumbe uliwafikia, ijapokuwa mwenye kuufikisha alilazimishwa na Mungu, na kwa uchungu mkubwa na kwa kuwa na kujuta kukubwa, kwa sababu alipokuwa katika tumbo ya samaki siku tatu na mausiku tatu, aliomba Mungu akiwa huku, akamlilia Bwana, naye Bwana akafanya atapikwe katika nchi kavu, na akaenda Ninawi kutangaza habari hii. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tusigojee, kwa sababu pengine Mungu anataka kututumia tutimize jambo fulani, na sisi tunakataa, tunakuwa wakaidi kwake. Lakini akiamua ni sisi, atatumia njia ambayo hutaipenda, atakulazimisha, na njia hiyo utaipenda, utakuja kutubu, utubu, mlilie akuondolee mambo hayo, ukubali kufanya kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kukubali mpango wa Mungu anaotoa kwa sababu yako, kwa sababu ni mpango mzuri. Bwana asifiwe. Hebu ni tukubali mpango wa Mungu katika maisha yetu, naye Bwana atakuwa pamoja nasi na hata tuacha. Ameahidi kuwa pamoja nasi, na hata kama ni mambo magumu utakutana leo katika mpango wake. Ako hapo ndio apeane jawabu. Bwana asifiwe. Ako hapo ndio apeane njia, na wewe utafurahia kuandamana na Mungu wako. Bwana akubariki unapoendelea kutii na kukubali mpango wa Mungu.